Wengi wanafikiri sisi tunaizungumzia Chadema kwa sababu hatutakiwi kuizungumzia. Chadema ni chama ambacho kimesajiliwa nchini hapa na kinakula ruzuku ambayo ni kodi ya Watanzania. Kwa hiyo sisi tunapoizungumza tunazungumza kwa sababu mwisho wa siku au wanachokitafuta wanatafuta kuongoza taifa letu. Hata kama ikitokea watafanikiwa, lakini ni watu ambao wanatafuta kuongoza taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo lazima tuwazungumze. Juzi nimemuona makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Lissu alituhumu hapa, kuna niliwaambia kwamba Tundu Lissu ukiona anaanza kutuhumu, anaanza kusema sema serikali, mjue anataka kuondoka. Na bahati nzuri akazungumza, akaituhumu Tigo, akaondoka. Akasema anaenda kubind case kwa ajili ya Tigo lakini na ndege zetu ATCL.
Ni sahihi.
Akaondoka Uingereza. Lakini mimi bahati nzuri ni tofauti na wengi ninyi mnaozungumza. Mimi nina ushahidi kwa sababu nimekaa ndani ya kile chama. Tundu Lissu yeye ni tofauti sana na wakina Mbowe. Yaani Tundu Lissu yeye ameji-involve kutafuta hela nje,
Sio ndani.
sio ndani. Hela za ndani walikuwa wanamlipa kwenye kitengo chake cha sheria. Yaani wakati Chadema wanaanzisha mikakati hii ya vurugu, Freeman Mbowe, siku moja nitakuja kuzungumza kwa undani sana, na bahati nzuri Dr. Slaa atakuja kuniunga mkono. Nitakuja kuzungumza vitu vya msingi sana ambavyo nilipingana na Mbowe kwenye kikao cha ndani, nilimkoromea mimi, akanikamata na Red Brigade, lakini ikashindikana. Kwa hiyo mimi nataka nizungumze kiuhalisia maisha ya wale jamaa, pamoja na hela za sheria walikuwa wanampa Tundu Lissu kushughulika na vijana ambao yani Chadema walitengeneza vijana wafanye fujo, wavuruge ili Tundu Lissu aende kuwatetea mahakamani. Kwa hiyo kikatengenezwa pesa nyingi, 50% ya pesa ya ruzuku ya Chadema by that time ilikuwa inaingia kwenye mfuko wa sheria. Kwa hiyo Tundu Lissu alikuwa na raha sana na Mbowe. Kwa sababu gani? Pesa ilikuwa inaenda kwake, 50% ya ruzuku kwa Tundu Lissu.
Kwa Tundu Lissu. Okay.
Na ndio maana mwanzo wa jamaa walikuwa wanapendana, yani Lissu na Mbowe. Ingawaje Mbowe alikuwa hataki Lissu azungumze kwenye mikutano, lakini walikuwa wanapendana kwa sababu tu ya pesa.
Okay.
Sasa kadri muda unavyoenda, Lissu anajikuta anabaki na pesa ya nje. Yaani pesa ambayo anarobu nje. Anaweza kucheza dili hapa nchini kwenye mabalozi, akarobulobu, akafanikiwa kupata hela Ubelgiji. Na ndio maana unaona familia yake, watoto wake wawili, Bulale na Agostino wako Washington.
DC hiyo.
Wanakula, wanaishi. Lissu ni mtu wa kurobu nje. Anajidai anajua sheria, ndio hivyo maisha yanaenda. Ni mjanja mjanja mjini hapa. Lakini mke wake mnamjua mke wake yule Magabe, Aresia Magabe, mke wa Lissu. Yeye yuko Ubelgiji. Kwa hiyo Lissu ni mtu wa kurobu. Sasa juzi nilivyowaambia kwamba Lissu anaondoka, nilijua anaenda kurobu kupitia mkakati wa ATCL, alidanganya lakini. Alafu na mkakati wa Tigo. Alivyoongea tu inaonekana kuna mzungu mmoja huko nje alimuita, bana njoo kuna hela ya bure hapa. Kwa sababu kuna wazungu, kuna mambo kama yako Upanga hapa, yako pale Banana, watu wanatengeneza mkakati, bana twende utapata hela, utapata hata milioni bilioni 1, milioni 500, ndio maisha ya Lissu. Sasa ameenda nje Uingereza akarudi na hasira. Mimi ninavyoona Lissu amekosa hela nje. Sasa alivyorudi na hasira, moja kwa moja akavamia vyombo vya habari. Kaanza kuwaambia wenzake wana pesa chafu. Ni kweli, kwani Lissu hajui Chadema wana pesa chafu? Chadema wanachukua pesa cash, Konrad na Stiftung wana pesa chafu pale. Wazungu wanawapa Chadema pesa chafu kwa ajili ya kulishughulikia taifa hili. Mimi nimekaa kwenye vikao, tumekaa Pikolo pale. Wale jamaa wanatoa pesa chafu kwa ajili ya kushughulikia nchi, kuichafua nchi. Wameanza kipindi kile, kipindi cha Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndio wanafanya michezo yao.
Wanafanya michezo ya kuhakikisha kwamba wataitukana nchi, wataichafua. Na ndio maana unaona wale vijana wa mitandao wale 20 wale vijana ambao maisha yao yote yako mitandaoni kwa ajili ya kuitukana serikali, kumtukana rais, kina Martin Maranja, Twaha, sijui wakina Yeriko Nyerere, wale wote vijana wale pale wanaweza kufanya hata tukio wakaitukana serikali.
Kina Martin Maranja, Twaha Mwaipaya, Nyerere.
Kwa hiyo Wale vijana wamekaa pale wanalipwa na pesa chafu ambaye Tundu Lissu anajua. Wale vijana wale wanaolipwa pesa chafu wamembeba Lissu. Lissu akiongea pumba zake wanambeba. Sasa Lissu amefika na maasira yake kwa sababu amekosa hela nchi za nje huko, amekuja ametumu wenzake wana pesa chafu, wakati anajua kabisa wale jamaa pesa chafu wanazo, zipo.
Zipo muda wote,
Na ndio maana Mnyika miaka yote wana pesa chafu.
miaka yote.
Na ndio maana Mnyika alivyoona pesa chafu kwa sababu zipo kwenye mashirika haya ya kimataifa akaamua kuoa. Nimewambia juzi ameoa binti wa Kasi au Afrika, mbongo tu, ambaye ameajiriwa pale Kasi Konrad na Stiftung ile ya Ujerumani.
Mwafrika.
Ameoa ndoa sasa hivi. Ndio maana katibu mkuu wa Chadema sasa hivi ana mke tofauti na manaibu.